Hii ni Milele FM, eh?
Eh, hapo ni Milele FM.
Yes.
Eh, unaongea na Robert.
Yaani walimkataa kabisa kabisa.
Kabisa, wakasema Wakamba hapana.
Na hebu nikuulize, msichana mwenyewe kulingana na we, alikuwa ni msichana mzuri?
Alikuwa msichana mzuri, mrembo, alikuwa hadi ananisaidia kila kitu Nairobi.
Wa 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 wa.
Lakini Yaani na ikabidi sasa uachane naye.
Eh, tulikuwa tumependana, mimi nikaambia mamangu, mama, na msichana mrembo sana namleta nyumbani.
Eh.
Wakaniambia mlete, sasa unajua sikuwaambia ni Mkamba ama ni kabila gani.
Ndio.
Sasa tulipofika nyumbani, na msichana na wanamkalisha kwa nyumba, wanaongea wanaongea, ndiye akasema mimi ni Mkamba,
Yes. Ndio.
akaelezea kila kitu na akasema mpaka vile hana wazazi, alipoteza wazazi.
Yes.
Eh, na shushu yangu alinitoa tu nje polepole
Yes.
na aliniambia hapa hapana.
Na
Hapa hapa mwanangu, hapana, hapa hapana, hapana, hapana. Nakuja naambia msichana mimi nitaka kijana wangu awe Maragoli ama Mtiriki.
Ala.
Eh, sasa tafadhali tu ningependa tu muachane juu kusema tu ukweli, Wakamba nyinyi na wajua nyinyi ni wachawi.
What?
Mpaka saa hii. Mm.
So haujaoa mpaka sasa?
Sijaoa mpaka hivi sasa. Si msichana alienda akaniblock na nikajaribu kubembeleza, nikamwambia basi acha tufanye relationship yetu chini ya maji, akakataa kabisa.
Pole sana my brother.
Ndio, like hii mambo na mila hii inasumbua.
Pole sana.
Eh, sasa ndo yenye yangu mpaka sasa nasemanga tu mimi nioe Maragoli, mimi nioe Maragoli. Imagine.
Au Mtiriki.
Au Mtiriki, lakini Mkamba Mkikuyu hataki, anasema Wakikuyu wauaji, Wakamba wachawi.
What? Oh my God, Jesus Christ.
Hapana.
Jamani, hati Wakikuyu wauaji.